Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini litaanza ukaguzi wa magari kwa kutumia teknolojia ya IHET badala ya ukaguzi unaotumika hivi sasa wa kuchungulia chini ya magari. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Ramadhani Ng'anzi ameeleza kuanzia mwezi Machi mwaka huu jeshi hilo litaanza kazi ya ukaguzi wa magari kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi baada ya mafunzo maalum waliyopata yaliyowajengea uwezo wakuu wa usalama barabarani na wakaguzi wa magari kutoka katika chuo cha ufundi Arusha.
Mimi ni naibu kamishna wa polisi Ramadhani Ng'anzi ambaye ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa siku ya jana tarehe 19 na siku ya leo tarehe 20 tumeendelea na mafunzo yetu ya kuwajengea uwezo wakuu wa usalama barabarani pamoja na wakaguzi wa magari kutoka hapa chuo cha ufundi cha Arusha. Lengo letu hasa ni kutoa kada hiyo ya wakuu wa usalama barabarani na wakaguzi wa magari kuwajengea maarifa makubwa zaidi katika fani zao hizo.
You are watching Global TV.
Leo tumeingia katika awamu ya pili ya mafunzo hayo ambapo tumeweza kutembelea karakana mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika karakana hizo. Tumejionea wenyewe kwa macho namna gani chuo hiki ambavyo kimepiga hatua katika ufundishaji wa kisasa kwa kutumia vifaa na mitambo ya kisasa. Tuna imani wakaguzi wetu au washiriki wa mafunzo haya baada ya kupita karakana hizo na baada ya kufundishwa namna gani ya kukagua magari, watakuja sasa na maarifa mapya ya kuweza kubuni, kutatua na vile vile kubaini ubovu wa magari. Tumejionea teknolojia ya kisasa kabisa katika utengenezaji wa magari.
You are watching Global TV.
Magari siku hizi yanakuja katika mifumo ya umeme, lakini vile vile tumeamua hata mfumo wa gesi, na wenzetu chuo hiki wameshajiandaa kwa teknolojia hiyo ambayo ipo sasa na inayokuja. Kwa hiyo sasa hivi askari wetu tuna imani kwamba wakikagua magari watakuwa na maarifa mapana zaidi. Lakini lengo letu ni kupata ile falsafa nzima ya magari salama. Kama unavyojua eneo la barabarani, licha tu ya magari salama, lakini tunatakiwa tuwe na barabara salama na madereva ambao wana ujuzi mkubwa. Na yote haya yanafundishwa hapa. Kwa hiyo dereva anapata elimu, lakini dereva anafundishwa vile vile ufundi kidogo, asiwe tu dereva wa kusukuma wa kupeleka gari, lakini anapotokea tatizo ajue hilo tatizo limetoka wapi.
You are watching Global TV.
Na kwetu sisi jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani tumefaidika vya kutosha mpaka siku ya leo, kwamba tumenolewa bongo zetu. Sasa hivi badala ya kugaragara kule chini ya gari na kupiga ramli, tumeonyeshwa namna nzuri ya kukagua magari kwa kutumia mitambo, na sisi tuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kuanzia msimu huu wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani mwaka huu wa 2024 tutaanza sasa rasmi kukagua magari yetu kwa kutumia mitambo. Na nichukue fursa hii kuwatangazia wamiliki wote wa magari na vyombo vya moto kwamba kuanzia mwezi wa Machi tutaanza ukaguzi rasmi wa kukagua magari hayo kwa kutumia mitambo ya kisasa, na baadaye taarifa hizo zitaingizwa katika mfumo data. Hapa tulipo tuko katika semina ya kutekeleza hayo yote. Kwa hiyo niwashukuru sana mkuu wa chuo kuweza kuhost kutukaribisha hapa na kutupa mafunzo yake yeye mwenyewe binafsi pamoja na wakufunzi wa chuo hiki.
You are watching Global TV.
Na mimi kwa niaba ya kikosi cha usalama barabarani namshukuru mkuu wa jeshi Afande Camillus Wambura IGP kutupa ruhusa wakuu wa usalama barabarani kuja kuhudhuria mafunzo haya. Lengo la mkuu wa jeshi ni kuona kwamba kero ya ajali barabarani inaisha, na kama sio kupungua, ipungue au ishe kabisa. Na sisi tunataka kubeba huo msalaba, na wenzetu wa chuo cha ufundi Arusha wanatusaidia kubeba huo msalaba. Tunajua ule msalaba kwenye vitabu vitakatifu ulibebwa na mtu mmoja, lakini huu wa mapambano dhidi ya ajali tunaubeba sisi kikosi cha usalama barabarani pamoja na chuo cha ufundi Arusha. Tunawashukuru sana.
Kwa upande wao LATRA wao walikuwa na haya ya kusema.
Yangu ni Johansen Katano, mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara wa LATRA, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Kwa hiyo niko hapa kwa kofia mbili, kofia ya LATRA kama mdau wa usalama barabarani, lakini pia kama mjumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Kwanza kabla sijasema mafunzo yenyewe, Ni wafahamisha Tanzania kwamba hiki chuo kimejipanga vizuri katika eneo la usalama barabarani. Tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali ya chuo, tukaona jinsi wanavyofundisha wanafunzi wao upande wa mitambo ya magari, lakini pia wanaofundisha madereva. Kwa hiyo hii kazi ambayo wameanza kuifanya jeshi la polisi, naamini pia hili ni eneo sahihi la watu wetu wanaosimamia usalama barabarani, hasa hasa wakaguzi wa magari.
You are watching Global TV.
Lakini pia sisi kama LATRA tuna kazi ambayo tunafanya nao pia hiki chuo. Sasa hivi wanatusaidia kuweka utambulisho kwenye mabasi, kwa maana kuandika njia zile, nauli kwenye magari, lakini pia wanafanya maandalizi ya kuanza kuwafundisha wahudumu wanaohudumia kwenye mabasi, hasa makondakta. Kwa hiyo pia kwetu ni wadau hawa hiki chuo, na kwa hiki ambacho nimekiona mimi nakwenda kuwa balozi wao kule kwenye taasisi yetu kwamba hawa ndio watu sahihi pia nao kufanya nao kazi.
You are watching Global TV.
Na pia tunao jukumu lingine la kuthibitisha madereva. Na sisi tumepiga hatua kidogo. Madereva tunathibitisha kwa kutumia TEHAMA. Naingia kwenye mfumo, wanafanya maswali, mfumo unasahihisha mitihani yao. Kwa taasisi pia na yenyewe ni taasisi ambayo iko kitehama zaidi. Na mimi kabisa nao tutakabisha waje kwetu wajifunze wanachokifanya, ili madereva wanaofundisha hapa wakitoka hapa wanaweza kutumia kompyuta kufanya ile mitihani na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi sisi tumefarijika sana kama LATRA, kama Baraza la Usalama Barabarani, na tutoa pongezi kwa mkuu wa chuo na timu yake kwa kazi kwamba wanaifanya, na tunawaahidi ushirikiano mkubwa.
You are watching Global TV. Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha ATC Profesa Musa Chacha alielezea umuhimu wa mafunzo hayo yaliyotolewa kwa siku mbili yaliyolenga zaidi kupunguza ajali.
Jina langu naitwa Musa Chacha, ni mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha. Siku ya leo tumefarijika sana, maana tumepata ugeni mkubwa sana wa ndugu zetu Jeshi la Polisi upande wa usalama barabarani. Tumepata viongozi wake kututembelea hapa chuoni, na haya mashirikiano siku yameanza leo, japo mashirikiano siku nyingi, maana tunajua kwamba wote ni serikali na jambo tulionalo ni moja, kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama wanaposafiri katika vyombo vya moto. Na tumekuwa tunashirikiana na Jeshi la Polisi kuendesha mafunzo mbalimbali hapa nchini, lakini sio hivyo tu, vile vile na kuongezea ujuzi wataalamu wetu wa Jeshi la Polisi katika ukaguzi wa magari, na hilo nalo ndio jambo ambalo kubwa tunalianzisha sasa hivi, na wakuu wetu wa Jeshi la Polisi upande wa usalama barabarani wameridhia na tunalianza hilo ili kuhakikisha kwamba wenzetu katika Jeshi la Polisi wanakuwa na uwezo mkubwa kukagua magari yetu tunayotumia, lakini na vile vile na kuwa na madereva ambao ni waadilifu.
You are watching Global TV.
Kwa upande wa Chuo cha Ufundi Arusha, tukiachana kwamba tuna vyombo vya kisasa vya kufundishia udereva, lakini vile vile tumeongeza vitu vingine ambavyo pengine huwa hatuvitazami sana. Kufundisha madereva kuhusu mambo ya psychology, ni muda gani sahihi anaweza kaendesha gari na muda gani sahihi anaweza asiendeshe gari, lakini vile vile kupewa tena maarifa kuhusiana na afya, maana sisi hapa chuoni tuna madaktari ambao vile wanahusika katika ufundishaji huo, nini afanye yakiwa na abiria yake amepata tatizo la kiafya. Hilo tunatoa mafunzo hayo katika mafunzo yetu haya, lakini vile vile mambo ya hospitality, maana jinsi ya kukaa na abiria wako ndani ya basi au kwenye gari nyingine ni jambo lingine la muhimu sana. Hata ukiwa dereva mzuri, lakini lazima uwe na lugha nzuri kwa abiria na watu wengine. Hilo tunaifanya. Lakini nashukuru kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na hata wenzetu wa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja Na CCTV kamera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.